Na kuonyesha na nguvu za Mungu ziko mahali hapa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Tayari. Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu.
Upako wa kulindwa, lakini pia upako Yesu kukua, nami nakuombea upako wa kukua kwa vyote ambavyo pamoja na ulimwengu wa maisha yako.
Mungu ametupa tena neema. Hili ni eneo ambalo Yesu aliweza kutunzwa hapa kwa muda usiopungua miezi 4, wakati Herode akitaka kuwaua watoto kule Yesu alipokuwa amezaliwa Bethlehem, lakini malaika alimtokea Yusufu akamwambia, mkimbize mtoto Misri, uende ukamtunze huko mpaka wale wanaotafuta roho ya mtoto watakapokuwa wamekufa.
Na kuombea upako wa kutunzwa kwa damu ya mwana kondoo na kwa damu ya Yesu, hautakufa, biashara yako haitakufa, ndoa yako haitakufa, maono yako hayatakufa. Karabosia karabasia, ninakuunganisha na upako ulio mahali hapa, nguvu za kutunza ziwe juu yako katika jina la Yesu.
Kwa hiyo Yusufu akamchukua mtoto akamleta hapa. Hapa ndipo Yesu ambapo alilala na Yusufu na Mariamu kwa ajili ya kutunzwa.
Mungu uzito ninakuombea kukua, kukua kiroho, kukua kiimani, kukua kiuchumi, kukua katika wale wanaokufuatilia.
Eneo hili lina neema ya kutunzwa na Mungu. Eneo hili lina neema ya kuchungwa na Mungu.
Ninakutamkia kwa imani na kwa upako ulio mahali hapa, nguvu ya kutunzwa na nguvu ya kuongezeka katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Lakini eneo hili lina neema ya kukua kwa msaada wa Mungu. Yesu alikuwa hapa. Unapofika hapa unapewa upako wa Mungu wa kukua.
Amen.
Acha niombe kwa ajili yetu na kwa ajili yako. Wewe ambaye umefika hapa au hujafika hapa, lakini kuna neema ya kukua. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunajiunganisha na baraka zako. Tunajua kuna mabaki ya nguvu zako eneo hili. Yesu ulilala hapa sio chini ya miezi 4 na ukakua. Maandiko yanasema mtoto yule akakua akaongezeka nguvu rohoni, neema ya Mungu ikiwa pamoja naye. Hapa uliongezeka hekima na neema na kimo, na Yesu ulichungwa. Mungu, ninaomba katika jina Yesu, roho ya kuchungwa na wewe iwe juu yetu. Upako huu ulioko mahali hapa utufunike, uwafunike na wale wanaotufuatilia kokote wanaopata video hii. Lakini Bwana Yesu, tunaomba katikati ya maadui, ili eneo ni eneo la amani. Yusufu na Mariamu walimkimbia Herode aliyekuwa anataka kuwaangamiza. Ndoto ya Yesu haikufa kwa sababu eneo hili lilikuwa na amani. Upako wa kuwa hai na kufanikiwa katikati ya maadui kina Herode. Katika jina la Yesu tuondoke nao hapa. Herode hataua ndoto zetu, kwani tumefika mahali ambapo Yesu alipata usalama na ndoto yake ikatimia. Msaidie kila mmoja, bariki kila mmoja. Baba, tunajiunganisha na nchi yetu pia na taifa letu pia na watu wa nyumba zetu na marafiki zetu na jamaa zetu, watu wanaotuombea.